Baba, leo nimepewa homework ngumu sana, ni ya mahesabu, nashindwa kufanya mahesabu, naomba unisaidie. Kwani huwezi kunisaidia homework ukanisaidia mahesabu baba? Wewe hujui mahesabu?
Mimi ndo mtaalamu wa mahesabu mwanangu. Mimi ndo niliongoza mahesabu Tanzania nzima. Yaani hapa nilipo ninajua mahesabu mpaka nchi nzima ilitetemeka yenyewe ikiona kwamba hivi huyu mtu wa mahesabu ni nani tena jamani? Ni mtu wa mahesabu anaitwa Kimaro. Kimaro mtaalamu wa hesabu.
Wetin be this? Wetin be
Sasa sikiliza, mimi ndiye mtaalamu wa mahesabu nakwambia hapa nchi hii, nakwambia na shuleni kwetu ndo nilikuwa nawaongozea. Sawa? Ni mpaka wakaamua wenyewe wanifukuze shule. Yaani serikali yenyewe ilikaa chini ikaona huyu kwa utaalamu wake wa mahesabu inabidi tu tumfukuze shule. Sasa sikiliza, wewe nipe tu hayo mahesabu nianze kukusaidia hapa.
God have mercy upon us.
Haya, twende kazi.
Afadhali baba, nashukuru sana. Afadhali kama utaweza kunisaidia haya mahesabu, maana yani nilikuwa nachanganyikiwa. Swali la kwanza linasema umri wa Juma ni miaka 7, ni mara mbili ya umri wa baba yake, lakini babu yake Juma ana miaka 65. Je, umri wa mjomba wake ni miaka mingapi?
Sasa hapo mwanangu, ni lazima tujiulize kwanza, hivi huyo babu yake Juma yupo hai au amekufa? Eti wewe hilo swali mlivyokuwa mmeandikiwa hapo, mlielezewa kama babu yake Juma yupo hai au amekufa?
Mwalimu alivyotupa swali yeye hakutuambia, yeye alituambia tu umri wa Juma na umri wa babu, alafu akasema tutafute umri wa mjomba. Sasa ndo nikasema mimi hilo swali nashindwa, ngoja nimuulize baba, maana yeye mtaalamu sana.
Kwa hiyo sasa mwanangu, unataka kuniambia kwamba yani mwalimu yeye alivyowapa hilo swali hata kuandika namba za simu za babake Juma, walau hata tungempigia babake Juma tujue hata babake sasa yeye babake Juma ana miaka mingapi, yeye aliishi akaja akamzaa Juma baba yake Juma muda gani? Maana sasa hapo babake Juma mimi mwenyewe simfahamu. Sasa lakini tungepata namba yake simu tungeanza kumuulizia, angalau hata tungejua sasa umri wa babake ni miaka mingapi, alafu sasa tungeanza kujua sasa mjomba wake labda maybe atakuwa na miaka mingapi. Sasa mbona hapo mimi unanichanganya namba za simu kuandika hata ubaoni?
Sasa baba na wewe, sasa mimi mbona hapo unanichanganya na wewe sasa? Namba za simu za babake Juma za nini sasa hapo? Maana sisi tunataka tutafute umri wa mjomba. Sasa namba za baba zina kazi gani? Swali linataka nani umri wa mjomba? Yaani hapo labda tungepata namba za simu za mjomba. Maana sasa namba za simu za baba za kazi gani? Maana swali linataka mjomba, lakini pia hata umri wa baba hawajasema. Sasa sijui yani hapo mjomba ndo sijui mjomba ni ndugu yake kaka yake ni sijui ni mdogo wake babake Juma au huyo mjomba ni ndugu yake mama yake Juma au tu ni mjomba wa kuunganisha na nyaya. Maana mimi mwenyewe hapo sijaelewa. Eti baba wewe unafikiriaje?
Na ndio maana na mimi nimekwambia tutafute namba za babake Juma. Yaani namba za babake Juma hapo tukizipata ndo tunaweza tukapata umri wa mjomba wake. Maana hapa tunaweza tukakadiria umri wa mjomba, kumbe ni umri wa mama yake Juma. Sasa hapo siwezi kwamba tutakuwa tumeshakosea. Yaani hapo cha msingi ni kupata namba za babake Juma. Au hata kama vipi ukipata namba hata za babu yake Juma sio mbaya sana. Na yeye pia anaweza katusaidia katuambia mwanae babake alikuwa na umri gani, alafu hapo hapo tukakadiria mjomba. Sasa huyo mjomba naye hatujajua ni ndugu yake kwa namna gani, ndugu upande wa mama au ndugu upande wa baba huko. Maana na yenyewe sasa hapa anatuchanganya akili. Lakini mimi ninavyofikiria hapo tupate namba za babake Juma. Tukipata namba za babake Juma itatusaidia sana, na wewe pia hutachanganyikiwa. Maana hata ukikosea zaidi hapo unashangaa hizo ni kesi. Na hizo unajua ni information za siri sana. Unataka umri wa mjomba wake ili ukusaidie nini kwenye maisha yako. Alafu na wewe mwalimu anaulizaje maswali ya siri, ya siri za maisha ya watu hivyo ya familia za watu. Leo naye aende straight aulize maswali yanayoeleweka bwana. Ah, ache ujinga.
Ndio maana nilisema babangu ana akili kubwa sana, maana nilijua tu utanipa idea nzuri, na kweli hapo yani bila kupata namba za babake Juma hatuwezi kupata suluhisho ya hilo swali. Alafu sasa nikajiuliza pia maswali kichwani, eti mjomba wake. Sasa mjomba wake hapa anahusianaje? Yaani mwenyewe kamwona mwalimu wetu ni mpumbavu, hana akili. Yaani hana akili kabisa, ni mjinga mjinga tu, anauliza maswali yasiyokuwa na kichwa wala mkia. Alafu hizo ni siri za familia ya watu. Sasa familia ya watu si inatuhusu nini? Eti mjomba wake Juma. Sisi mjomba wake Juma anatuhusiana nini sasa kwenye maisha yetu? Na sasa baba, mimi kwenye hilo swali sasa hebu niambie. Sasa mimi nitajibuje hapo? Au wewe unasemaje? Nijibu nini?
Hebu na wewe peleka ushuzi ndani ukatulize mpyunda. Mimi hayo maswali nitajuaje sasa? Ikifika mchana mchana baadaye baadaye nenda kaulizie nyumba ya kina Juma iko wapi, wakwambie umri wao. Kaka kama ukishindwa kuambiwa wewe ukionekana ni mtoto mdogo uje unichukue kabla ya jioni hapa twende tukawaulize umri wao. Maana hapo tutamkuta babake Juma, tutamkuta mama yake, na kama ni ndugu huyo mjomba ni ndugu yake mama yake atatuambia umri wa mjomba wake ni miaka mingapi. Moja kwa moja utaenda kujibu kwenye karatasi huko umpelekee mwalimu wako. Sasa mimi unaniuliza maswali ya kijingajinga namna hiyo, mimi nikujibu nini? Mimi naweza nikamjua Juma. Juma mwenyewe simjui ni nani. Babake simjui ni nani. Mjomba wake simjui, mamake simjui, hatuna undugu wowote. Mimi natoka zangu Kishumundu huko nakuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Wewe unaniuliza maswali ya Juma. Huyo Juma mwenyewe anaonekana ni Mswahili, labda inawezekana ni Mzaramo.
Hebu tutulie hapo, jioni jioni twende tukatafute nyumba ya kina Juma, sawa? Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Domo lako linanuka tumbako, changanyiko goro na gongo, mimi nakula denda, mimi nakula denda. Ah, nimekaa zangu hapa nimejichokea zangu hata sielewi. Leo nimefulia leo, ila natamani ugomvi, natamani mtu ajichanganye hapa katikati tuchambane, nimpe maneno makali. Yaani ni siku ya leo hata sijui imekaje kaje yani ah. Yani leo hata sina hela, sina lolote, yani hapa mchana yenyewe hata silii nakula, natamani tu mtanichokoze tu hapa tulianzishe sasa hivi hapa. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, domo lako nakula denda, mimi nakula denda.
Shogangu, si unamsikia huyo mzee hapo anaimba imba hapo?
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Ajimeshaimbisha hapo, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Yaani mzee simpendi mimi, ana mdomo. Yaani hapa mtaani yani sijui ukoje, afu mzaramo shogangu bwana, hebu mkamchambe bwana.
Domo lako linanuka tumbaku, changanyiko gongo na goro, mimi nakula denda, mimi nakula denda.
Afu mimi nakuja na simu nashika mkononi na kurekodi. Sawa, nashika mkononi na kurekodi pa unavomchamba. Mimi natamani umchambe, yani umcharue.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Mimi simpendi huyo mzee. Wewe unamweza bwana, nenda. Shoga yangu, najua jinsi gani unavyojua mimi nilivyokuwa na mdomo mchafu. Ha. Na hivi mimi mwenyewe simpendi huyo mzee, namjua anaitwa mzee Kimaro.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, domo lako linanuka tumbaku, changanyiko gongo na goro, mimi nakula denda, mimi nakula denda.
Namjua sana. Ha. Ana maneno mabaya kwanza sijui ukoje. Afu hana kazi maalum, anatembea tembea na randaranda, anatongoza tongoza wanawake. Kamtongoza Salome juzi kamkataa. Juzi kati hapo alikuwa anatongoza sijui mke wa mtu. Yaani simpendi mimi mwenyewe baba huyo.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Ngoja twende tukamchambe. Sasa sikiliza, andaa simu kabisa. Tukifika pale ninavyoanza kumtupia maneno, ujiandae kurekodi kabisa. Mimi sitaki mambo yote tutaongea naye pale yasinani.
Tenda wema uende zako, tenda wema uende zako, wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba.
Nataka tutoke pale tuposti Instagram, tuposti na status, tuoneshe jinsi gani tulivyomcharua na kumchamba. Mashosti zangu wote waone jinsi gani ambavyo hawampende, na leo nimemchamba, nimemcharua, nimemchambua.
Isiyokuhusu yaache hapo hapo.
Twenzetu shosti yangu.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Kwani we Kimaro upendi vijana wenzako eh? Uoni vijana wenzako? Mimi nakupenda wewe, mimi nakupenda wewe, wewe japo ni kikongwe. Mimi nakukisi. Penda vijana wenzako Kimaro, nini lakini? Tenda wema uende zako, tenda wema uende zako. Wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba. Leo nimekaa kiasara sara hapa yani, ah, sijui nani aje ajichanganye jamani leo jamani, aingie kwenye 18. Yani nasubiri mtu yote ajichanganye hapa, acha tu.
Nimetumwa hapa na mtaa, kunijua jina si lazima, unifai kiumeni wala kikeni. Sasa sikiliza, yaani wewe mtaa mzima umekuchoka, una mdomo mno, Kimaro una mdomo sana, na tunatamani hata tukubadilishe kwa serikali, hata angalau tujengewe lami hapa, tujengewe barabara za lami, maana vumbi limetujaa. Lakini sio wewe. Mwanaume gani hufai nakwambia, na kipara chako hicho kaa kioo cha kujiangalizia chooni. Yaani hufai, hufai, mwanaume mdomo umekujaa, mbea. Mwanaume unatafuta vya watu, unahamishia huku na kule, huna kazi ya kufanya. Usitafute hata kazi ya kubeba takataka hapa mtaani, angalau hata uonekane wa maana. Yaani huna kazi, kazi kutongoza wanawake wa watu, kazi kutongoza wake za watu. Yaani hufai, mwanaume wa hovyo. Sasa leo nimekuja kukuchamba. Yaani hapa nipo ninataka nikuchambe, nikucharue, sikuachi hivi hivi. Na lazima nikuchambe mpaka nikuoneshe kwamba wewe ni mshenzi, hufai. Na leo nakwambia utanyooka. Yaani lazima nikuposti status na Instagram. Lazima ujione una trendi, mshenzi wewe. Mpenzi yake wewe shoga yangu, mpaka kipara kiote nywele hicho na nina rekodi hapa. Lazima tumposti wewe mshenzi mmoja.
Kinyeo kiliponzaga kichwa.
Mbona huongei? Limeshaanza kwa kushuka. Mimi ndo Sada sasa. Mama mcharuko, mama mchambaji nakwambia. Niulizie jina langu utanijua. Kuanzia Tandale mpaka Mbagala wananijua mie nakwambia nikianza kuchamba. Huwezi mbona kukaa hapo chini nakwambia. Kipyundu chote kitakisikia kama kinawaka moto kwa chini. Sasa sikiliza nikwambie, yani mimi huniwezi na ninajua kabisa wewe hapo ulipo pumzi ndogo, utaweza kichambo changu wewe? Mwanaume mwenyewe huna pumzi. Mimi nakwambia hivi, yani leo nitakucharua mpaka uone kabisa. Yani hii dunia ni nyekundu nyekundu, kila ukiangalia kule pinki pinki, huku blue blue, huku kijani kijani. Tena jiandae, na hapo yenyewe ndo nimekupa intro. Naanza sasa section ya pili.
Yaani unajua nimewaangalia tokea kule mnakuja, yani taratibu taratibu najiongelesha ongelesha hapo, nimewatazama tu nikasema wale jamani, wale mabinti mbona wanaonekana ni wastaarabu, wanajipitia zao wanajiongelesha ongelesha, kumbe ni wajinga tu. Sasa mmekuja wewe, mmefika mpaka hapo, nikaanza kukuangalia tu jinsi unavyoanza kuniongelesha ongelesha na kunitishia. Oh, sijui ni Sada, sijui umetokea Mbagala, sijui umetokea Rangi Tatu, sijui umetokea sijui Tandale. Ah, nikasema ha, yani huyo mbona anajiamini hivi, mbona ana confidence hivi, anajua anayeongea naye ni nani kweli mbele yake kweli.
Nikasema sawa, acha aendelee kuongea tu, hajui hata anaongea naye ni nani.
Nikujue ili nivumbue nini?
Vumbua hata kilimo cha papai, mshenzi mmoja wewe. Yaani umekuja hapa kunijaribisha, unadhani mimi ni mwepesi eh? He, na kama ulikuwa unataka kujua pumzi yangu, sasa ngoja nikupe pumzi yangu, malaya mmoja wewe usiyekuwa na akili. Eti unaniambia unajulikana Tandale mpaka Mbagala. Ni kweli kabisa unajulikana Tandale, Manzese, sijui hapo katikati hapo kuanzia sijui Karume na kuendelea kuelekea mpaka unafika huko Mbagala rangi tatu, kwa sababu ya umalaya. Unazungusha hicho kipepe mnyegezo kila kona, nakwambia huo mpyunda, nakwambia hautulizi chini, ni kwa sababu ni ya umalaya. Na umbwa jike huwa akiwaga ameshikwa na nyege, ni lazima ahangaike kutafuta mambwa dume, na lazima ahangaike atazunguke kila kona. Hata kama mbwa dume yuko Mtwara, yuko Singida, yuko Kahama, ni lazima mbwa jike azunguke apeleke kipepe mnyegezo amtafute huyo mbwa dume. Sasa ndio wewe hapo unazungusha zungusha kipepe mnyegezo kila kona, na ndio maana wanakutafuna hapo ulipo, unanuka gono, unanuka kaswende, unanuka kiuparata pangusa. Na huyo mwenzio aliyekusindikiza anatembea na kinyozi mfaume, kwani simjui? Ni malaya tu kama malaya wengine. Na sijui kama hata mkiendaga kubadilishana majasho na hao wanaume zenu huoga mnaendaga kuoga na kujiosha, maana mnanuka jasho na shombo la samaki kama vile panya waliokufa wakaoza. Hebu watizame na pua zao zilivyosimama kama kidole cha msukule, mwalivigego wenye nyota ya vibwengo, na vichwa vyenu kama mchongoko vile, yani kama treni mchongoko ya mama Kizimkazi, baipola nyunda nye vimama mbwinyo mabambwalo nye. Alafu sasa hapo nilikuwa ninasugutua tu mdomo. Sasa leta jingine nianze kukupa show sasa. Show yangu kali sasa ndo nataka nilete sasa vizuri sasa. Anza upya sasa, leta mambo nikupe mambo.
Shogangu umerekodi? Ndiyo. Ifute shogangu. Ili balaa mimi siliwezi nakwambia shogangu, tutazalilika hapa. Tuondoke.
Wenye vishando, vipunumunu mbinjuko, vichwa mdundiko, mbona sasa muendelei? Damu inapoa hapa bwana. Mimi damu yangu ishaanza kuchemka hapa. Nilipeni maneno nirushe mengine. Mbona mnaniacha hivi hivi bwana, eh? Hebu njooni basi tuendelee. Mbona mnaondoka bila kuaga? Mbona mnaondoka bila kuaga bwana, rudini. Wenyewe, hebu rudini. Acheni ujinga bwana. Mimi mshanichemsha damu hapa, damu yangu ishachemka afu mnakimbia mnakimbia mnaenda wapi? Si mlikuwa mmesema mmetumwa nyewe na mtanye. Mmetumwa mje mnichambe, eh? Nyie si ndio mna vichambo. Njooni sasa mnipe vichambo hivyo, nataka nivipokee. Njooni. Yaani hawa vibalambula leo. Nakupenda bibi kizee, nakupenda. Yaani leo nina hamu ya ugomvi. Alafu hawa wajinga wamenifunga booster wameondoka. Yaani sijui hata niende wapi tena nikatafute mteja mwingine. Yaani hapa siwezi tena kukaa hapa, lazima niende sehemu nyingine nikatafute mteja.
Babe, mimi silagi ugali. Kama hawana chakula kingine basi tuhame.
Ila maringo yalimshindaga bata akaanzaga kuharisha.
Alafu babe, lini unanivalisha pete?
Kwa vidole gani bwana wakuvalishe pete? Mhudumu, naomba uniletee ugali mtoto mpambanaji nile nivimbiwe niondoke zangu mimi hapa. Usijali mpenzi wangu, niko katika maandalizi ya kuandaa pati nzuri sana. Nataka nikufanyie pati kubwa bwana. Nakuvalishaje pete katika hali tu ya kawaida kawaida? Wewe usijali, wewe kutuliza tuliza tuliza na munkari, tuliza pressure. Nitakuvalisha pete katika njia nzuri kabisa, utaenjoy, utafurahi. Nataka uwe na marafiki zako waje pale wale wanywe. Marafiki zangu pia waje wale wanywe. Yaani nahitaji iwe pati fulani kubwa nzuri, upendeze, nipendeze, mapambo yawekwe, maua yawekwe chini, petals nyekundu za kutosha, tupambe vizuri, kuwa na muonekano wa kueleweka. Unajua tena mimi ninavyokupenda, nataka nikufanyie kitu kikubwa kizuri uenjoy. Kekundu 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 kekundu, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, kekundu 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 kekundu. Mhudumu, niletee chakula bwana, mimi niondoke. Niletee huo ugali bwana, mimi nile hapa. Niwaache watu na mapenzi yao hapa. Mapenzi yenyewe yalishamshindaga tangia babu zetu huko na mababu huko. Yatakuwa mapenzi ya saizi. Kekundu kekundu. Brother, brother, mbona ni kama unaingilia maongezi yetu huku? Eti naingilia maongezi ya huko. Kama nimeingilia tayari ameshapata mimba ama wewe hebu endelea kuongea na huyo shagala bomba wako huko. Alafu mimi nikishaimba huko ina maana nyinyi kinawauma huko au wewe ndo kekundu au wewe shagala bomba wako kibomba mbwinyo ni ndo kekundu. Hebu achana na mimi bwana wewe. Hebu endelee na maongezi yenu. Achaneni na mimi kabisa tena msinitafute.
Babe, hebu achana naye bwana, wivu tu ndo unamsumbua. Wewe huoni tu alivyokaa hapo yuko single.
Yaani nasemaje, akiongeza tu neno lingine naenda kumvuruga. Unajua mimi sina akili nzuri, unajua kichwa changu kimevurugwa, unajua wewe na mambo mengi sana ya kufanya kwenye kichwa changu yani. Yaani mtu akiendelea kuongea masuala ya mapenzi yangu mimi sipendi kabisa yani. Na akiongeza tu neno lingine mimi naenda kumvuruga huko nyuma. Eti wanivuruge. He, nimeshakuwa ngano sasa, wanataka wanichanganye changanye wanivuruge. Wanataka wanitengeneze maandazi na chapati.
Yaani hawa kweli ni bibaba mbwinyo. Yaani hata hawajielewi, vipwidu watupu. Sasa eti niwaonee wivu. Niwaonee wivu kwa kipi? Kwanza huyo ndo kabisa siwezi kumuonea wivu. Shapeless kabisa huyo, eti nimuonee wivu. Na kwa kipi nimuonee wivu? Kwanza msiendelee hata kuniongelesha. Yaani mkijichanganya kwangu, mtajutia kwa nini mmejichanganya. Nawaambia kabisa, mtajutia kwa nini mmejichanganya, mtajuta.
Tujute kwa kipi? Kwa kipi hasa tujute? Kitujutishe nini? Eti mwanaume mfupi kama mtungi wa gesi, mtizame kuna kipara chake kama kioo cha kujiangalizia chooni. Afu eti unatuambia tujute. Tujute kwa kipi? Kwanza afadhali hata niliachana na wewe. Mwanaume mpaka leo huna pesa. Unaagiza ugali na kwambia unajua hata chakula cha kuagiza home restaurant. Hujui hata juisi, hujui hata smoothie, hujui chochote. Unaagiza ugali. Unajua hata nini ambacho kitashushia huo ugali? Muangalie kule alivyokaa kaa. Sura imempalama, nakwambia sura ngumu. Hujafanikiwa mpaka leo. Umezubana, nakwambia uko single, usingo mpaka unaozea kwenye mwili wako. Mwangalie vile umefupaa. Mwanamke, mwanaume mbaya. Na sura hata nikuite mwanamke, kwa maana hata ueleweki ulivyo yani, mtizame kule.
Umesema mimi mfupi kama nini?
Kama mtungi wa gesi ambacho hujasikia hapo nini?
Wewe kiatu cha vibwengo na hizo nywele kama msukule. Tena namshukuru Mungu sana kwa kuachana na wewe. Yaani tena usiendelee kujisemesha semesha hapo. Maana ninamshukuru Mungu mno tulivyoachana. Maana yani kwa kweli aliniepusha kwa mengi. Mtu umejawa na magonjwa, umetofyolewa kila sehemu, kizazi chenye kimeshaoza. Mtu una kaswende, kisonono, gonolea, una uparata, una pangusa, kila kitu kimejaa kwenye huo mwili wako. Hapo tu umekosa kosa kidogo tu kuwa na ukimwi. Na nadhani sasa hivi kwa level yako utakuwa tayari ushapata ukimwi. Tena huo ukimwi wa kutokosa. Mtu akipata tu anakufa ndani ya siku mbili. Na muonea huruma kweli kweli huyo kijana mwenzangu ambaye sasa hivi anatoka na wewe. Eti na yeye anajivunia, eti naye anajiona bondia, eti atanivuruga. Atanivuruga na nini? Sasa wewe bondia nisikize nikwambie. Hapo ndo umeshabugi step. Yaani hamna kitu hapo, eti unaenda kumvalisha pete. Unavalisha pete jitu hilo. Yaani he he. Hebu angalia ilivyokondeana. Amebakia kichwa tu ndo kikubwa hapo kama kifuniko cha msumari wa kugongelea mabati. Eti na wewe tu unamuona eti ni wa maana. Hana kitu chochote cha maana kwenye mwili wake huyo. Na eti anakudanganya eti hali ugali. Mama yangu mtume. Yeee. Anakula ugali mkubwa huyo kama Saidi ya fundi. Hana lolote, anakudanganya tu hapo. Eti baby, mimi sijawahi kula ugali. Mimi sili ugali. Anakudanganya huyo ni mshenzi mtupu. Anakula ugali kuliko kitu chochote unachoweza kukifikiria wewe. Akishindana na wewe kula ugali hapo hutoki na humshindi dafu huyo. Sikiza nikwambie kitu kimoja, alinikondesha huyo. Yaani nilikonda chini mpaka nikaa najiuliza kwa nini ananenepa juu na nakonda chini. Kumbe ananikausha. Yaani ananinyonya upuroto wote unaniisha. Yaani huyo mtoto ni mshenzi. Yeye sasa hapiki chakula nyumbani. Ananiacha sili chakula, nakula tu miogo, vitu vigumu vigumu tupu ndo ninavyokula. Haviongezi virutuba huko mwilini hata kidogo, haviniongezei protini yoyote. Alafu anataka mzigo sasa. Yaani anataka show huyo, anapiga show huyo, hafai. Yaani show show. Alafu sasa huli chochote. Nakwambia hivi unakonda chini juu ndo unanenepa kama simba vile. Sasa wewe ni mwanamke gani huyo? Sasa nitajua wenyewe jinsi gani ya kumalizana hapo. Mimi ndo nishaharibu hivyo. Mpaka sasa najua hapo kuachana is typing. Na hiyo ni intro tu nimewapa. Kwanza mmenipotezea muda hapa, nimeshindwa kula ugali wangu hapa umepoa. Niache sasa nile, sawa?
Bebe bebe baby, tuondoke.
Mpaka kigumizi kimempata eti bebesha au beberu. Muangalie kule. Tayari kimesha mlamba boyfriend wako. Hapo kila mtu ashike njia yake. Eti tuondoke, uondoke na nani? Nani anataka kufa mapema? Yaani wewe mtu umekusanya magonjwa yote au mtu anakutamkia magonjwa yote au anakuongea kabisa kwamba anakufahamu vizuri. Hebu achana na mimi wewe, huwezi kuondoka na mimi kwenda popote. Hebu kalisha mpyunda wako hapo chini kwenye kiti hapo. Kama unataka kuagiza vitu agiza hapo, uendelee kula, nitakulipia niondoke zangu. Hamna mtu anaondoka na yeyote hapa na hamna kuvalishana pete. Pete ndio imeishia hapa. Sitaki kusikia kelele tena. Mimi nakuja hapa nikizani umenimisi, unanipenda, sijui unataka kuniona, unaniambia sijui huwezi kukaa bila kuniona mimi, alafu kumbe unanidanganya hapa, kumbe tabia zako ni za hovyo hovyo, chafu chafu. Tena usiniongeleshe ongeleshe zaidi hapa, nitakujibu vibaya zaidi ya huyo alivyokujibu hapo nyuma, sawa? Kuachana is typing. Waiter, wapendanao wakiachana kushushiana soda. Alafu nimesikia hapa ex wangu akiongelea juice na smoothie. Alafu hiyo smoothie hata sijui ni kitu gani hiyo. Kwa hiyo niagize hiyo smoothie hiyo nishushie hapa. Maana hapa tayari nishajisikia tayari njaa imezidi kunikolea zaidi. Bora hata niagize hiyo hiyo nisiyoijua hiyo smoothie, sijui ni smoothie ya kitu gani. Alafu waiter, hebu njoo uchukue na huu ugali bwana, ugali umeshakakamau hata siwezi tena kuendelea kuula. Maana nimeshaongea maneno mengi hapa, ugali umepigwa na hii feni humu ndani na hii simu mliofunga hapa mpaka umeshakauka umekuwa kama jiwe. Hebu njoo nibadilishe na huu ugali hapa, na nyie mkiniletea ugomvi ugomvi hapa ninawachamba vile vile. Maana nina hasira hapa nilipo bado hata sijajisikia raha vizuri. Maana ni hapo nilikuwa nimewapa intro tu, wamenyinyima kuendelea na maongezi. Nilikuwa nataka niwape kichambo hicho, kichambo international. Yaani wasingenisahau milele. Lakini basi, hebu lete hiyo smoothie, sijui anaita smoothie sijui, na nianze kushushia hapa wakati unabadilisha ugali. Na hii mboga hapa ishakuwa jiwe tayari. Hebu njoo utoe hapa.
Baby, leo ni weekend, mbona uongelee kuhusu kunitoa out?
Sasa utoke nje urudi, kwani kutoka out ina gharama gani? Si utoke hapo nje afu urudi ufungue geti uangalie huko nje ni mazingira alafu urudi ndani. Sasa hiyo nimekushika na miguu na yenyewe hiyo huwezi kutoka. Toka nje hapo afu urudi ndani afu acha kunipigia kelele.
Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Wakati unanioa ulikuwa hujui kama kuna kuhudumia? Hivi acha uvivu uvivu na ubwege ubwege huo. Anza kujifunza kuhudumia. Natakiwa weekend huo unanitoa out. Ulinioa ili nikae humu ndani kama kuku. Unanifuga humu ndani mimi ni nguruwe. Nataka unitoe out, sawa?
Eti sijui kuhudumia hivyo mwanamke una akili timamu kweli wewe? Humu ndani huli. Kwanza ni leo tu wenyewe hapa tumepika ugali na dagaa na umekomba mpaka mafuta. Alafu sasa hivi unaniambia eti sihudumii. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Hebu niondolee ujinga wako hapa. Kwani unavaa sidiria ya ziwa moja? Hebu naenda kule peleka ndani kichwa chako bwana, usinipige kelele nishakwambia.
Mwanaume kibwambalo, kichwa mdundiko, nimeolewa kweli na bwabwa hili. Aise, yani hata siamini kama nimeolewa na kondoo. Kila siku kuinamisha kichwa tu. Humu ndani nakwambia tunakula ugali kila siku. Hamna hata weekend moja tunaosema hata tujinunulisha hata kimchele fulani tupike pilau, tuchanganye hata na nyama na viazi angalau hata tujilambelambe mkono, tujingatingate hata ulimi. Humu ndani nakwambia kila siku ugali dagaa, ugali dagaa, tukibadilisha kidogo ni bamia. Yaani wewe mtoto, yani sijui hata mtoto wa design gani ulizaliwa sijui vipi vipi, nakwambia ukawa mwanaume. Wewe ungekuwa wa kike tu nakwambia. Sijui kwa nini hata ulizaliwa hilo na hiyo jinsia yako hiyo.
Itonto baipola mbula wewe. Yaani wewe kweli umefikia hatua sasa hivi ya kuniita mimi kondoo. Maana yake ni kwamba mimi nina kichwa kigumu ambacho inaweza hata kikazuia radi, si ndio? Yaani sasa hizi umeanza tayari kuanza kunidharau, si ndio? Unaniona mimi kama kondoo humu ndani. Kwa hiyo sijielewi, ninapeleka bicho langu tuko chumbani na kulitoa. Yaani nakulisha na kuvisha na kufanya mpaka unaenda chooni unashusha mzigo. Alafu sasa hivi unaanza kuniletea dharau dharau na ujinga ujinga. Sasa ni bora tugombane, tumalizane kabisa, tuachane na usepe kabisa, uondoke humu ndani. Yaani siwezi nikakuachia tena hapa sasa hivi ukaniletea dharau. Yaani nakulisha humu ndani na kununulia kila kitu. Hicho kipilau chako tu ndo kinakuchanganya humu sasa hivi akili hapa kwa sababu ya hii weekend yetu ya Jumapili. Kwani pilau hukula Jumatano wewe? Sasa unataka kula kila siku pilau. Umekuwa ndege wewe, unadonoa donoa nani mchele.
Mwanaume kishandu kweli wewe. Na bora tu tugombane tuachane.
Wetin be this? Wetin be this?
Na mimi nakubaliana na wewe kabisa. Bora tugombane tuachane. Maana mwanaume gani usijua kuhudumia? Mjinga mjinga tu, mwangalie kichwa chake kilivyokuwa mchongoko. Mwanaume gani wewe? Hamna kitu hapo. Kibwamba mbwinyo wewe. Achana na mimi.
Ndio tuachane kabisa tena uondoke sasa hivi na ukiingia huko ndani ukusanye kusanya vinguo vyako vile nilivyokununulia uviache. Nitampa mwanamke mwingine atakayekuja. Kwanza uondoke zako kabisa. Kwanza mwanamke gani unakunywa maji utazani ngamia? Humu ndani tumenunua tu maji ya lita 20 tu jana na sasa hivi hamna maji yameisha. We ni ngamia ni nini? Umekuwa ng'ombe wewe unakunywa lita 20 kwa siku. Yaani hamna kitu humo ndani kwenye hilo tumbo, ni zaidi tu ni pipa sijui umelibeba humo ndani. Alafu sasa hizi unanisumbua sumbua hapa eti oh nikutoa tu ukafanyie nini? Ukanywa hizo soda zote huko ukamalize nani kreti nzima za mabaya ya watu. Kwanza mtu mwenyewe unakunywa bia yani ulewi, kichwa ni kigumu kama vile umebeba fenesi. Alafu sasa unaniambia nikutoe tu nikupeleke wapi? Kwanza sasa hizi hata ukiniambia tuachane hapa nakubali kabisa uende. Kishando mkubwa uende.
Kwa hiyo imekuuma au?
Kama umeona imeniuma si uje uchomoe. Mwali Kigego mwenye nyota ya vibwengo eti nikutoe out, nikutoe out nikupeleke wapi? Na sura yako hiyo ilivyokuchongoka nakwambia kama treni mchongoko. Kichwa kimekukomaa, shepu yenyewe ni shapeless kama slice ya mkate. Alafu eti nikutoe out. Nikutoe out nikupeleke wapi? Ukaonekane na nani? Sura yenyewe haieleweki mbele wala ni nyuma ni wapi. Kisogo ni kasani kiko mbele na huyo sura ni kama iko nyuma. Yaani hueleweki ni mbele ni wapi ni nini? Yaani tumbo na kishundu vyote vinafanana. Yaani mtu mwenyewe hueleweki, alafu eti nikutoe tu uende wapi?
Kwa hiyo ulinioa tu unizalishe, si ndio?
Umeshawaharibu hata wao, ni shapeless kichwa mchongoko. Si unaona hata wewe?
Kwa hiyo umeshaamua kwamba nitazeekea humu ndani, hutakuja kunitoa out, si ndio?
God have mercy upon us.
Hivyo wewe mwanamke unataka nikazalilike huko baa eti? Unataka nikaosheshwe vyombo eh? Wewe nishaanza kukushtukia wewe. Nimeshakwambia sina pesa. Na mtu akishaanza kulalamika kwamba hana kitu cha kukutolea au akianza kulalamika maneno mengi, jua hana hela. Mpaka tuweze kuongea kabisa kwa herufi zinazoeleweka, herufi kubwa kubwa tupigie na mstari ndio uweze kuelewa. Tu bold na hayo maneno nini ili uelewe kabisa kwamba sina hela. Wewe mwanamke mimi nipishe, kama utapata kukutoa out nenda kahangaike huko nje kwa kukutoa out. Mimi sitaki hata kusikia kelele. Na kwanza why between my stress of getting money you are passing around?
Ngoja tu niende ndani nikaendelee kufua.
Kumbe una kazi afu unataka kutoka out. Hivi umefundwa kweli wewe? Hem, peleka kichwa chako ndani huko kafue, na ukimaliza kufua nenda kafate maharage uje uweke majikoni yaanze kuiva. Na yakitokota yakiiva uunge tule na ugali. Tuanze kujiandaa kuenda kujamba huko kitandani tukashindane. Allah, sitaki tena kelele zingine za kutaka kutoka out. Jiandae kwa ajili ya hiyo shughuli kitandani basi. Yaani ukija bichi huna hela, huna tofauti na mvuvi. Yaani hapa nimekaa saa zote upepo unapuliza hapa, lakini hakuna hata kitu chochote kinachotikisika kwenye mwili wangu. Sio ndevu, sio mustache, sio nywele. Eti afu nimetaja ndevu kama vile nina ndevu kwenye kidevu na mustache wangu tu juu ya mdomo hapa. Alafu yani ni kwamba hehe, Huo upepo haupulizi hata gidamu ya kiatu changu. Yaani jinsi ambavyo unanidharau hata upepo wenyewe unaniona kabisa huyu alikaa hapa ni kama ng'ombe tu. Hana chochote, hana kichwa wala mkia. Yaani hajielewi hapo alipo, sina hata mia mfukoni. Yaani hata najionea huruma. Sasa kuna wale wa kina weekend, kila siku weekend kwao ni sikukuu, wanasema bia tamu.
God have mercy upon us.
Sasa kuna kina sisi sasa, kina mbwa sisi. Yaani weekend ni siku ya kazi. Na hata sijui ni nini kilichonileta huko beach yani. Eti leo nasema eti nije nipunge upepo. Nakuja kupunga pepo na sina hela. Embo ona sasa. Watoto wazuri wanapita, ninawaangalia tu kama dada zangu. Hata kusema hata nimuongeleshe mmoja siwezi, maana hapa akiniambia hata nipe tu buku, mama yangu. Naenda nikakimbia hapa nikakaa nyuma ya hiki kiti. Yaani natia hata aibu. Haya sasa. Wengine wanasema bia tamu, alafu mimi eti niseme bia tamu kwa nguvu gani? Kwa uwezo gani? Yaani he, sina mbele sina nyuma hapa nilipo yani. Yaani najiona aibu kabisa. Hata ningeenda kwenye sherehe sasa hivi wangenibakishia nyama, wangenibakishia pilau, wangenibakishia wali, wangenibakishia soda. Sasa kama mtu nikifikia level ya kubakishiwa kila kitu, jamani, si ni bora nife tu, eti si ni bora nikafa tu. Na hata huku bichi kwenye upepo unavyonipuliza unatamani hata uniangushie chini ya mchanga hapo nifukiwe tu chini. Yaani acha tu. Na yani hapa nilipo nina njaa, sijala tangia asubuhi na sasa ni mchana. Yani hata sielewi kwamba hata hiyo mchana yenyewe nitakula nini. Na hata ukiwa na njaa sasa, yani kuna kujaga na mawazo ya kijinga kijinga. Kama hapa huwezi kuamini eti naamini eti nitafute ugomvi sasa hivi nipigane na mtu hapa. Ehe, yani nipigane nitafute ugomvi hapa, yani tu basi tu nitafute ugomvi nimtukane mtu alafu nianze kupigana naye. Alafu sasa nani naye atakubali kupigana na mimi sasa nilivyolegea? Yani imelegea kuanzia macho mpaka utumbo, mikono yenyewe haina nguvu, hata kunyanyua tu kidole hapa nashindwa. Nina njaa kali kweli kweli. Alafu sijui hata nifanye nini. Au labda nisogee pale pembeni pale, ninamuona kuna ule mrembo pale, nimshike hata makalio tu alafu aanze kunitukana matusi. Basi tu siku iendelee kusogea hivyo, maana sasa nimekuja kupoteza muda huko bichi na sina hela. Si ni bora tu nitafute mtu yote tu anipe tu hata ugomvi wowote. Au sijui nifanye nini? Eti jamani nifanye nini? Yaani hapa nipo nafikiria tu hii njaa inavyonipelekesha, na ukiwa na njaa jamani. Yaani unaweza ukahisi kama vile tu yani wewe ni kama tu yani ni kama sufuria, huna maana kabisa. Au niende nitumbukie nini kwenye haya maji? Ninywe maji we, ninywe maji we. Nilikomesha ile tumbo. Alafu huko ndani maini yaanze kuelea tu na figo zielee, utumbo uelee tu. Maana ile tumbo naona hata linisaidia hata kufikiria. Maana hapa nina njaa, alafu lenyewe tu linakaa tu linasikia njaa hapo. Halina hata maana yoyote. Alinifikirishi hata kuangalia kwamba eti tufanye nini. Alinipa hata mawazo kwamba eti mshikaji wangu, embi tufanye nini, hata nenda sehemu fulani hata upate msosi hata tule. Lenyewe tu linasikia njaa linanitesa tu hapa. Sijui nilitumbukize ndani ya hayo maji. Alafu si wanasemaga eti huko baharini kuna majini, sijui kuna chunusi, sijui kuna samaki mtu.
Wetin be this? Wetin be this?
Jamani, si atokee hata mmoja wao tu hapa tukae tuanze kupiga story tupotezeane muda. Ila nyie njaa hivi kusema kweli, lakini njaa inauma jamani. He he, jamani kuna vitu vinauma humu duniani, lakini njaa kweli, adui yako muombee njaa. Aliyesema hilo neno alijua nini lina maana yake, maana njaa inauma. He he. Njaa inauma jamani. Yaani kusema ukweli, njaa inauma. Yaani ukija bichi ukiwa huna hela, he, ndo kumetulia namna hii. Yaani kumetulia, kuko shwari. Yaani kumetulia mpaka unajiuliza maswali, mbona kuna utulivu uliopitiliza namna hii? Kumbe ni mimi sina hela mfukoni. He, kweli natembea nikiwa marehemu. Hapa nilipo ni kupelekwa tu mochwari ndo kilichobaki basi.